Kubwa tangu kumalizika kwa msimu tulianza maandalizi kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano, na kila mwanasimba na kumbukumbu ya kwamba tumemaliza ligi vibaya, na kwa mantiki hiyo inatulazimu kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya kuiboresha zaidi Simba hii. Kwa hiyo hivi sasa tumeshamaliza kupitia ripoti ya mwalimu kwa maana ya ripoti ya technical bench na kufanya tathmini ya kuangalia ni kitu gani wamependekeza na kitu gani wanahitaji kwa ajili ya msimu ujao. Na kilichobaki hivi sasa ni utekelezaji wa ile ripoti. Kikubwa ambacho watu wanataka kusikia ni nani anaondoka ndani ya Simba Sports Club na nani anaingia ndani ya Simba Sports Club. Ukimya na sio ukimya ni kwa sababu tu ya shauku, lakini taarifa rasmi muda si mrefu itaanza kutoka. Kuanzia Jumatatu ya wiki ijayo tutaanza kutoa taarifa, tukianza na wale ambao wanaondoka, na baada ya hapo tutaanza taarifa, tutakuja taarifa ya wale ambao wameongeza mikataba, na mwisho kabisa itakuwa ni taarifa za usajili. Imetulazimu kufanya maamuzi kwa umakini wa hali ya juu, kwa sababu timu yetu haijakuwa na matokeo mazuri kwa miaka hivi karibuni. Kwa hiyo lazima tufanye tathmini, na tathmini yetu imejikita kwenye eneo gani? Tathmini yetu imejikita kwenye kumwangalia mchezaji mmoja mmoja. Tunamwangalia mchezaji kwa mfano, mchezaji huyu msimu huu ameperform kitu gani? Msimu uliopita ameperform kitu gani? Je, kwa performance yake hii ya miaka miwili mchezaji huyu tunategemea atakwenda kuperform kitu gani? Sasa tathmini ambayo inahusisha prediction inapaswa kuifanya kwa umakini wa hali ya juu. Je, mchezaji huyu msimu huu amekuwa na msimu mbaya. Je, unategemea msimu ujao mchezaji huyu atakuwa na kitu gani? Au msimu huu amekuwa na msimu mzuri. Je, msimu ujao unategemea atakuwa na kitu gani? Au msimu huu amekuwa na majeruhi ya mara kwa mara. Je, msimu ujao atakuwa na kitu gani? Kwa hiyo tumejikita zaidi kwenye tathmini ya aina hiyo ambayo haijawahi kufanyika kwa miaka ya hivi karibuni. Unamwangalia mtu, je, huyu mtu kwa mwenendo wake atakuwa na kiwango cha aina gani kwa msimu ujao? Lakini tunaangalia vile vile mpaka masuala ya discipline. Je, discipline ya huyu mchezaji inapanda, inashuka, na je, msimu ujao unategemea atabehave kwa kiwango gani? Kwa hiyo tumekuwa na tathmini ya namna hiyo ili kufanya maamuzi sahihi kuelekea msimu ujao. Lakini unaweza kawa na mchezaji ambaye amefanya vizuri misimu mitatu, misimu minne huko nyuma, alikuwa bora huko nyuma. Je, unaangalia huyu mchezaji misimu inayokuja, yani hii misimu mingine huku amekusaidia, it's fine, mchango wake ni mkubwa, ni mzuri. Je, huyu mchezaji msimu unaokuja atanisaidia tena? Sasa tathmini kama hiyo lazima uifanye kwa umakini wa hali ya juu sana. Na jopo letu la wataalamu mbalimbali wa kada mbalimbali kutoka Simba Sports Club na wengine kutoka maeneo mbalimbali ambayo tumewachukua kwa ajili ya kuongeza nguvu, wanaifanya kazi hiyo ama wameifanya kazi hiyo kwa ubora wa hali ya juu sana. Baada ya kazi hiyo tunakabidhiwa report management na kuanza kutangaza maamuzi ambayo yametokana na ripoti ya kitaalamu. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu ijayo, Mwenyezi Mungu akipenda, tutaanza na thank you maarufu, watu wanasema hivyo. Tunaanza na thank you kwa maana ya kuwashukuru wale wote ambao muda wao wa kuitumikia Simba Sports Club umefikia ukomo, na baada hapo inakuja taarifa ya wale wote ambao wameongeza mikataba, na baada hapo inakuja taarifa ya wachezaji wapya ambao tumewasajili. Nini ningependa kuwaambia wanasimba ni kuwa watulivu, kusubiri taarifa hiyo itakapokuwa tayari tuje tuanze kuitoa kwa mpangilio na utaratibu wa hali ya juu, na watu watuelewe kwenye hili kwa sababu wanasema haraka haraka haina baraka. Kwa lazima tukae tutulie, tufanye jambo lililokuwa sawa sawa tutakapokuwa.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza.
Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products. Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.